Leo katika taifa la Ufaransa kunashuhudiwa maandamano na mgomo mkubwa sana kupinga kupunguzwa kwa bajeti ambayo inatarajiwa, bajeti 2025-26. Zaidi ya vikundi vya maandamano 250 vinatarajiwa kufanyika leo kote Ufaransa, wakisitisha usafiri wa umma na kufunga shule, huku wafanyakazi kutoka sekta mbalimbali wakikusanyika kudai kuongezwa kwa matumizi kwenye huduma za umma, kodi kubwa kwa matajiri na kurejeshwa kwa mageuzi ya pensheni yaliyopinga wengi. Waandamanaji wanataka serikali ichukue hatua kubwa ya kijamii na kifedha, ikiwa ni pamoja na kupunguza pengo kati ya maskini pamoja na matajiri. Kimsingi, matukio makubwa ambayo yanaendelea leo Ufaransa haya yanatuonesha kwamba serikali ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron imeshindwa kabisa kukidhi haja za watu wa Ufaransa ambao hasa wamekuwa wakilalamika kwamba Ufaransa raia wake wameendelea kuishi maisha magumu, wameendelea kupata mateso na kubambikiwa gharama za maisha, ongezeko la gharama kwenye huduma muhimu kama vile gesi, mafuta pamoja na vitu vingine. Sasa wanasema fedha nyingi zinapelekwa nchini Ukraine na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron yeye ndiye kinara wa kupeleka au kuisimamisha Ukraine iendelee kuwa na msimamo ule ule dhidi ya Urusi. Na tumeona hivi juzi yule bwana Bayrou ambaye waziri mkuu wa pale Ufaransa aliondolewa madarakani kwa ile kura ya wabunge ambao wa mlengo wa kulia pamoja na kushoto ambao walipiga kura ya kutokuwa na imani naye. Matukio muhimu ni kwamba vyuo vikuu na vya wafanyakazi wa Ufaransa vimeitisha mgomo wa kitaifa na maandamano makubwa dhidi ya mswada wa bajeti ya 2026. Watu wasiopungua 800,000 wanatarajiwa kushiriki katika maandamano. Serikali ya zamani chini ya Waziri Mkuu Francois Bayrou ilipendekezwa kupunguzwa kwa bajeti ya euro bilioni 44, na serikali hiyo ya Bayrou ilipoteza kura ya kutokuwa na imani mnamo Septemba 8 kutokana na upinzani kuhusu bajeti iliyokuwa ikishughulikiwa. Waziri Mkuu mpya Sebastien Lecornu ambaye aliteuliwa baada ya Bayrou, lakini wengi wanadhani pengine huenda mapendekezo ya bajeti chini ya Lecornu yanafuata njia ile ile ya sera za kubana matumizi. Mabadiliko, moja kati ya waandishi ambao wapo katika eneo hilo na maafisa wa polisi wamejeruhiwa kwenye machafuko ambayo yametokea katika eneo la Lyon wakati wa maandamano dhidi ya kupunguza kwa hii budget, na hali hii imejitokeza baada ya maandamano ya amani ambapo waandamanaji wamekabiliana na polisi, wengine wakirusha mawe, wengine wakirusha rungu ili kuweza kukabiliana na polisi ambao wanazuia maandamano hayo. Viongozi wa vyama vya siasa wanasisitiza. Kiongozi wa chama cha CGT anaitwa Sophie Binet anasema mgomo wa leo ni mafanikio tayari, huku Mairese Leon wa CFDT akisema kwamba vyama vya wafanyakazi vinataka bajeti ambayo inahusisha haki ya kifedha, kijamii pamoja na mazingira. Polisi pia wamejiunga na maandamano wakiwa na malalamiko kuhusu kupunguzwa kwa bajeti katika utumishi wao. Miongoni mwa waliozungumza ni polisi Gregor Jolne kutoka Umoja wa Polisi, anasema kwamba mipango ya kuboresha magari ya polisi imeahirishwa na magari mengi yamepita kilomita 200,000, hali inayosababisha kuchelewa kufika kwenye maeneo ya dharura, kwa maana ya polisi na wenyewe ni sehemu ya raia au ni sehemu ya watu ambao wanaandamana wakisema wanatumia magari ambayo yameshazidi kilomita 200,000. Can you imagine polisi anatumia gari ambayo imezidi kilomita 200,000? Ni hatari sana. Lakini pia famasi mbalimbali kwa maana ya yale maduka ya kuuza madawa na yenyewe pia yamefungwa. Wafanyakazi wa afya ikiwa ni pamoja na maduka ya madawa wamefunga maduka yao kuunga mkono mgomo, wakilalamikia kupunguzwa kwa mishahara pamoja na uhaba wa rasilimali za matibabu. Na takriban maduka ya madawa 18,000 kati ya maduka 20,000 yaliyopo nchini Ufaransa yamefungwa asubuhi ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2025. Waziri Mkuu Lecornu amepongezwa kwa kupuuza maoni ya wananchi. Wengi wamepinga uteuzi wa Lecornu wakisema kuwa ni kiongozi mwingine ambaye anakubali ule mstari wa Emmanuel Macron, kwa maana yeye anafuata mstari wa Emmanuel Macron. Mwanafunzi mmojawapo anayefahamika kama Juri Martin, miaka 22, Anasema hawafurahishwi na sera za Rais Emmanuel Macron pamoja na sera za serikali ya Ufaransa kwa ujumla wake. Wanasema wanafunzi wanaishi kwa wasiwasi, wanaishi na madeni, lakini serikali inashindwa kuelewa namna gani ambavyo inaweza ikatatua changamoto ambazo zinawakuta raia wa pale Ufaransa. Kwa hiyo bwana Emmanuel Macron anaingia tena kwenye changamoto kubwa zaidi, ambayo hii tunasema sasa ni changamoto ya watu kushindwa kuwa na imani na serikali yao ya bwana Emmanuel Macron. Can you imagine? Shule zinafungwa, vituo vya kutolea huduma za afya vinafungwa, lakini pia polisi wanaingia barabarani wanaandamana. Hili linaweza likawa ni moja kati ya pigo jingine kwa Rais Emmanuel Macron ambaye tokea ameingia madarakani ameshuhudia mawaziri wakuu wanne wakiondoka madarakani tokea tu ameingia madarakani kama rais wa taifa hilo la Ufaransa. Na kama nilivyosema, sasa hivi tunapozungumza ni kwamba Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron ameendelea kushinikiza maandamano kutoendelea, akisema serikali inaweza ikasikiliza juu ya kile ambacho wa raia wa Ufaransa wanakihitaji, lakini hii wana prove failure katika viwango vya hali ya juu sana. Mabenki na yenyewe yamefungwa. Mfano ukiangalia ile benki ya Caisse d'Epargne nayo ni miongoni mwa benki ambayo imefungwa, ambayo ipo katikati kabisa ya jiji la Paris. Lakini tumeona baadhi ya watu wamelazimika kufanya mashambulizi kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia kwenye kituo kikubwa kabisa cha metro pale Ufaransa, na kwenyewe hali ni dhofuli hali. Matairi yanachoma moto, lakini pia kumejitokeza raia ambao wameshika bendera ambayo ina rangi nyekundu tu, kwa maana bendera ambayo ina rangi ya damu, wengi wakisema hawawezi wakakubaliana na hiki ambacho kinaendelea. Na asilimia zaidi ya 15 ya walimu nchini Ufaransa na wenyewe wameungana katika maandamano hayo, wanapinga kabisa kabisa ugumu wa maisha ambayo wanakutana nayo, ongezeko la kodi katika maeneo mbalimbali. Haya ni maeneo ambayo wanayapinga. Hii inakuwa ni tofauti kidogo na mataifa mengine ambapo tumeona walikuwa wakiandamana. Mfano ukitazama kule Nepal, tuliona maandamano ambayo yalitokea Nepal ambayo yamepelekea rais kuondolewa madarakani pamoja na uharibifu mkubwa pale Nepal, yalikuwa yanawahusisha sana ni raia ambao ndio waliokuwa wanafanya demonstration. Kwa hiyo polisi walikuwa wanajaribu kukabiliana na raia, lakini vilishindikana. Sasa inakuwa ni tofauti kidogo pale nchini Ufaransa, kwa sababu hata polisi wenyewe ambao ndio walikuwa wanatakiwa wazuie maandamano nao wameingia kwenye maandamano. Hii ni big proof failure kwa Emmanuel Macron ambaye ndiye rais kijana kwa bara la Ulaya, na alikuwa anatarajiwa pengine huenda akawa ni mfano, yani watu wakamchukulia kama role model, lakini imekuwa ni tofauti kidogo. Na nitawaambia jambo moja, moja kati ya mataifa ambayo yalikuwa anaishi kwa amani sana kabla ya uwepo wa Emmanuel Macron ni pamoja na Ufaransa. Ufaransa life yao ilikuwa iko poa sana, yani hata watu ambao walikuwa wanatoka mataifa mbalimbali kwenda kufanya kazi nchini Ufaransa, yani walikuwa wanalipwa kweli kweli, Lakini kwa sasa hivi hali imekuwa ni ngumu sana. Gesi tu zenyewe zimepanda mbaya mbovu, lakini maisha tu ya kawaida ya Mfaransa sasa hivi yamekuwa si ya kawaida, yani yamekuwa ni maisha magumu sana. Tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi tujue nini ambacho kitafanyika huko Ufaransa leo, na pengine Emmanuel Macron atakuwa na nini ambacho atazungumza. Mataifa mbalimbali yatajitokeza kumsapoti au yatasema liwalo na liwe. That's what we are waiting for, na sisi kama Daraja tunawaambia tu kwamba tuwaleteni taarifa zote ambazo mnazihitaji.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.